Miradi yothe ya Kenya agatuthondekera SHI na SHA na SHIF, mugathondekwo mathibitarĩ, mugathiĩ Kĩgumo mũgakora ndawa, mũgekĩrĩrwo rami kũndũ guothe. Rĩu wĩra ũrĩa ũtigarĩte nĩ wa kĩ? Nĩ wa kĩ? Nĩ wa chapo. Aiguire kamanda wa kĩoinĩ ta rwĩmbo rugaga karanga chapo gĩtheri pirai. No erwo atĩrĩrĩ, Kasongo erwo atĩrĩrĩ, ithuĩ gũkũ nĩ tũhotaga kwĩrugĩra chapo citũ, tũtirabatara macini icio aratwĩrĩra. Ithuĩ tũrabatara mbeca cia kahũa ciongerereke tũhote kũgũra mo. Rĩu thikĩrĩriai na munisikize vizuri sana. Niĩ hũraga siasa cia issues. We will not allow President William Ruto na wezi wake wa serikali kuguza pesa ya wakulima wa kahawa. Hatutawaruhusu. Alitudanganya atatulipia madeni, alilipa? Mlilipiwa madeni? Saa hii Komothai Society mko na deni ya Cooperative Bank ya 65 million ya ile mill tuko nayo pale ya 27 years old loan. Wewe 27 years ulikuwa miaka ngapi? Very young. Tũgũkua tukĩrĩhaga thirĩ wa kahũa. Kasongo akarũgama ngari-inĩ, nitalipia wakulima wa kahawa madeni. Nĩ arĩhĩte. Hizo chapo anapatiana Nairobi, aambiwa hata sisi tuko na mdo. Tunaweza zikula. Lakini sisi hatuna haja na chapo, sisi tuko na haja na pesa yetu ya kahawa, tujipikie chapo zetu. Nipigieni makofi kama naongea ukweli. Kwa hivyo hiyo gazette notice ambayo waliweka tarehe 23 December wakati tumeenda Christmas, wakaweka gazette notice wakiwa na huyu minister wa treasury anaitwa John Mbadi. Wameleta ile ukora yao ya ODM katika serikali sasa. Imagine 23 December wakati tunaenda Christmas, wanaweka gazette notice. Hiyo gazette notice inasema broker wa kahawa, wale wanafanya hii kazi yetu, akiuza kahawa, out of the money that tunatolewa hapa, nimesikia ni 2.5, wameongeza another 1.8%. Pesa ambayo inafaa itolewe pesa yako na broker wako ilipwe serikali 1.8%. Na kama naongea uongo, kesho wanipeleke kotini. If I'm speaking untrue or unfactual statements, wanipeleke kotini. Mimi hiyo kitu niliona Februari, sababu hata hakuna mtu aliangalia na imepita, hakuna public participation ilifanywa, haikuletwa bunge. Kwa sababu Kasongo ameona pesa ya kahawa imeanza kuongezeka, hataki watu wa kahawa ambao ni majority ni watu wa Central wasaidike. Inye muka ni mukandirikanaga. Ajumbe othe maroetwo magathiĩ gwa Kindiki mũciĩ, nĩ mũramonire atĩ mathiĩ kwarĩrĩria kahũa, nĩ maririe ũhoro wa mbeca icio, nĩ maririe ũhoro wa increment ĩyo ya 1.8% ĩyo ĩrekĩrĩirwo broker. Mathiĩte kũu gũcira ũrĩa megũtigĩrĩra Rigathĩ wa Gachagua nĩatiga gũtuĩka popular, Gathoni WaMuchomba ũrĩa kũingatwo kamĩtĩ cia mbunge washindwe. Manyingata kamĩtĩ ĩyo ya mbunge, nĩ manyingata kwa Robert wakwa, nĩ magarũra gĩtanda gĩakwa na mũthuri wakwa, washindwe katika jina la Yesu. Rĩu marandutire kamĩtĩ ya gatiba tondũ nĩ moĩ ndĩ mũũgĩ mũno, nĩ ndĩmeraga ũrĩa mareka unconstitutionally, marandwara kamĩtĩ ya kũrugagĩra andũ cai. Rĩu nĩ niĩ ndĩrugaga cai kũu. Na tondũ ndĩ mũtumia rĩ, no wĩra wa cai no ũneme. Ona mangĩndwara ya gũthambia kĩoro, no kwaria na no ngũmera the truth. Hiyo gazette notice ambayo muliweka tarehe 23 December is irregular, is unconstitutional, and it is not going to be acceptable. Harĩ mbeca ici twekĩrĩrwo 1.5, 1.8% deduction haha igũrũ, ici no igũcoka thĩ. Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Nĩ mũkũnyitĩrĩra WaMuchomba amũrũĩrĩra ndĩmũrũagĩrĩra. Nĩ mũkũhenio gũkũ mwĩragwo Gathoni wanyu atĩ anga nĩ ahũraga thirikari. Hũraga thirikari rĩrĩa thirikari ĩtarateithia mũtumia ũyũ.
Rĩrĩa SHA yaku ĩtararuta wĩra, Gathoni ainage ndaci Nairobi? Never. Wĩra wakwa nĩ kwĩra thirikari SHA ndĩraruta wĩra, SHIF ndĩraruta wĩra, Universal Health Care ndĩraruta wĩra. Na nitaendelea kuambia ukweli ona mangĩũka gũkũ na ibĩrĩrĩki. Ukweli lazima ise. Rĩu niĩ gũkũ mwaigua ngĩkĩrwo mĩcemanio gũkũ ngĩbangĩrwo, inyuĩ mũgekunya moni mũkamenya kau nĩ kana gaitũ karabangĩrwo, na nĩ mũĩ ngoro ya kairĩtu gaka kanyu nĩ kũmũrũĩrĩra. Nĩ mũgwĩtĩkĩra hũrwo? Aya maheagwo mbeca gũkũ marũe na marumane rĩ, rekei marĩe. Nawe wacemania na mbeca icio rĩ, we mara. Watho wa hiti ugaga yũmbũkaga na kĩ? No Gathoni nĩ ũkũhutia? Wona wahutia, ũmenye niĩ ndakira, mbeca ici mũtigaciona rĩngĩ. Tondũ that 1.8% will definitely affect your produce. Rĩu ndĩmũrie kĩũria. Kasongo nĩ atwendete kana nĩ atũmenete? Nĩ atwendete? No akorwo nĩ atwendete nama nama nama, akĩmenyaga ndarĩ atũteithia na kahũa. Mbia iria twĩrire cia Cherry Fund bilioni 6, Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo ekĩrire milioni 500 peke yake. Na ndaria ũguo ndĩ mbere ya Ngai, no korwo nĩ ndĩrahenania mandware igoti-inĩ rũciũ. Out of 6 billion atwĩrĩire na agĩthiĩ ma TV-inĩ akiuga nĩ aheana mbeca cia kahũa 6 billion cia Cherry Fund, ekĩrire milioni 500 peke yake. No nĩ tũramuonire akĩoya mbũtũ yake agĩthiĩ Western, iria merĩire 107 117 billion aramaheire cio. Nĩ atwendete kana nĩ atũthũire? Nĩ gũtũthũra, tiguo? Na Gathoni aria akerwo nĩ mũũru. Kwa hivyo sasa William Ruto aambiwe hiyo mchezo ameanza ya kucheza karata na pesa ya wakulima wa kahawa aache. Na akumbushwe ya kwamba kwanza tunangojea ile pesa ya Cherry Fund yote iwekwe ikiwa 6 billion. Madeni yote wakulima wa kahawa yale alisema atalipa kwanza ali.
Dish na County. Welcome, Your Excellency. Kwa mradi huu wa Dish na County. Ningependa kuomba kwa heshima tuwe watulivu ili tuongozwe kwa maombi mafupi ya maamkuli. Asante sana. Baada ya maombi hayo, sasa Mheshimiwa Rais atatuongoza katika kuwapa maamkuli wanafunzi wetu. Dish na County. Welcome, Your Excellency. Mheshimiwa Rais, kwa sasa hivi sasa akiweza kuwapa wanafunzi wetu maamkuli ya mchana. Naona anawachinja chapo inavyostahili na kuwakunjia maridadi wanafunzi wetu. Wanapita wanapata stew, wanapita vile wanapata wali, na tunasema shukran kwa ajili ya siku ya leo. Tunapo Dish na County. Kumbuka vile vile kuna buffet wanapoendelea kupata siku ya leo. Tuwapishe wanafunzi wetu. Naona Mheshimiwa Rais kwa ustadi anakunja chapo maridadi na kuwapa wanafunzi wetu.
No. Waanzie hapa kwa rais. Yeah. No, kaya tusaviwe hapa.
Ni siku ya furaha kwa wanafunzi wetu wa Toi School, ambapo siku ya leo kuja kwake mgeni rasmi Daktari William Ruto ni baadhi ya kupewa mgeni njoo, mwenyeji apone, ikiwa ni Dish County. Wanafunzi wetu wanaendelea kupata maamkuli ya mchana wakiwekewa, wakipakuliwa na Mheshimiwa Rais kwa njia stadi kamili, jinsi anavyoipakua.
Ndivyo anavyowapakulia watoto wetu siku ya leo. Hongera Mheshimiwa Rais. Kazi yetu ya leo tunapoendelea kuboresha afya ya watoto wetu kwa lishe bora. Dishi na kaunti. Kumbuka kwamba tunaendelea kuwapakulia wanafunzi wetu kwa wake Mheshimiwa Rais, wanafunzi wenye tabasamu wanapopata wali wa punje, wanapata chapo zilizopikwa zikapikika. Ikiwa ni siku ya furaha tunaposema mgeni njoo mwenyeji apone, ni mradi unaowafanya wanafunzi wetu kuwa na afya njema na hata kuhakikisha kwamba kila wakati wako shuleni. Dishi na Kaunti. Mheshimiwa Rais vile vile kwa unyenyekevu wake amesema pia apige foleni hata yeye asikie chapo ikoje. Thank you, Your Excellency, as you serve. Mumewekea rais kidogo sana. Governor anasema awekee His Excellency chapo 4. Sawa sawa, Governor. Mheshimiwa Jalas amesema vile vile hata yeye apakuliwe ikiwa ni siku ya furaha. Waziri wetu wa elimu, PS wetu wa elimu, wote wanasema tunataka kudishi na county. Asante sana Mhesh. Governor Ray, hongera. Sote tunatabasamu siku ya leo kuona kazi nzuri inayopangwa ikapangika. Kila mmoja wetu akiweza kupata fursa. Waziri wetu amepata maamkuli ya mchana, PS wetu kwa mbali namuona waziri wetu Opiyo Wandayi, hata yeye amesema nataka kudishi na county. Mheshimiwa TJ Kajwang' hajabaki nyuma, anasema hata mimi nipiwe chapo. Ndugu yangu mkurugenzi Talama ananiambia the chapo is very sweet. The chapo is very sweet. El Chapo mwenyewe Mheshimiwa TJ Kajwang', asante. Tuna kila sababu ya kusema shukran. Kumbuka kwamba mradi wa Dishi na County ambapo tunaendelea kuwapa nafasi wanafunzi wetu kupata maamkuli ya mchana. Hongera sana.
Rĩu twĩna president wĩra wake nĩ gũtwĩrĩra cabaci, arĩkĩtie miradi yothe ya Kenya, agatũthondekera SHI na SHA na SHIF, mũgathondekwo mathibitarĩ, mũgathiĩ Kĩgumo mũgakora ndawa, mũgekĩrĩrwo rami kũndũ guothe. Rĩu wĩra ũrĩa ũtigarĩte nĩ wa kĩ? Nĩ wa kĩ? Nĩ wa chapo. Aiguire kamande wa kĩoinĩ ta rwĩmbo rugaga karanga chapo gĩtheri pirai. No erwo atĩrĩrĩ, Kasongo erwo atĩrĩrĩ, ithuĩ gũkũ nĩ tũhotaga kwĩrugĩra chapo citũ, tũtirabatara macini icio aratwĩrĩra. Ithuĩ tũrabatara mbeca cia kahũa ciongerereke tũhote kũgũra mo. Rĩu thikĩrĩriai na munisikize vizuri sana. Niĩ hũraga siasa cia issues. We will not allow President William Ruto na wezi wake wa serikali kuguza pesa ya wakulima wa kahawa. Hatutawaruhusu. Alitudanganya atatulipia madeni, alilipa? Mlilipiwa madeni? Saa hii Komothai Society mko na deni ya Cooperative Bank ya 65 million ya ile mill tuko nayo pale ya 27 years old loan. Wewe 27 years ulikuwa miaka ngapi? Very young. Tũgũkua tukĩrĩhaga thirĩ wa kahũa. Kasongo akarũgama ngari-inĩ, nitalipia wakulima wa kahawa madeni. Nĩ arĩhĩte. Hizo chapo anapatiana Nairobi, aambiwa hata sisi tuko na mdo. Tunaweza zikula. Lakini sisi hatuna haja na chapo, sisi tuko na haja na pesa yetu ya kahawa, tujipikie chapo zetu. Nipigieni makofi kama naongea ukweli. Kwa hivyo hiyo gazette notice ambayo waliweka tarehe 23 December, wakati tumeenda Christmas, wakaweka gazette notice wakiwa na huyu minister wa treasury anaitwa John Mbadi. Wameleta ile ukora yao ya ODM katika serikali sasa. Imagine 23 December wakati tunaenda Christmas, wanaweka gazette notice. Hiyo gazette notice inasema broker wa kahawa, wale wanafanya hii kazi yetu, akiuza kahawa, out of the money that tunatolewa hapa, nimesikia ni 2.5, wameongeza another 1.8%. Pesa ambayo inafaa itolewe pesa yako na broker wako ilipwe serikali 1.8%. Na kama naongea uongo, kesho wanipeleke kortini. If I'm speaking untrue or unfactual statements, wanipeleke kortini. Mimi hiyo kitu niliona Februari, sababu hata hakuna mtu aliangalia na imepita, hakuna public participation ilifanywa, haikuletwa bunge. Kwa sababu Kasongo ameona pesa ya kahawa imeanza kuongezeka, hataki watu wa kahawa ambao ni majority ni watu wa Central wasaidike. Inye muka ni mukandirikanaga. Ajumbe othe maroetwo magathiĩ gwa Kindiki mũciĩ, nĩ mũramonire atĩ mathiĩ kwarĩrĩria kahũa, nĩ maririe ũhoro wa mbeca icio, nĩ maririe ũhoro wa increment ĩyo ya 1.8% ĩyo ĩrekĩrĩirwo broker. Mathiĩte kũu gũcira ũrĩa megũtigĩrĩra Rigathĩ wa Gachagua nĩatiga gũtuĩka popular, Gathoni wa Mũchomba ũrĩa kũingatwo kamĩtĩ cia mbunge washindwe. Manyingata kamĩtĩ ĩyo ya mbunge, nĩ manyingata kwa Robert wakwa, nĩ magarũra gĩtanda gĩakwa na mũthuri wakwa, washindwe katika jina la Yesu. Rĩu marandutire kamĩtĩ ya gatiba tondũ nĩ moĩ ndĩ mũũgĩ mũno, nĩ ndĩmeraga ũrĩa mareka unconstitutionally, marandwara kamĩtĩ ya kũrugagĩra andũ cai. Rĩu nĩ niĩ ndĩrugaga cai kũu. Na tondũ ndĩ mũtumia rĩ, no wĩra wa cai no ũneme. Ona mangĩndwara ya gũthambia kĩoro, no kwaria na no kũmera the truth. Hiyo gazette notice ambayo muliweka tarehe 23 December is irregular, is unconstitutional, and it is not going to be acceptable. Harĩ mbeca ici twekĩrĩrwo 1.5, 1.8% deduction haha igũrũ, ici no igũcoka thĩ. Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Nĩ mũkũnyitĩrĩra Wamuchomba amũrũĩrĩra ndĩmũrũagĩrĩra. Nĩ mũkũhenio gũkũ mwĩragwo Gathoni wanyu atĩ anga nĩ ahũraga thirikari.
Hũraga thirikari rĩrĩa thirikari ĩtarateithia mũtumia ũyũ. Rĩrĩa SHA yaku ĩtararuta wĩra, Gathoni ainage ndaci Nairobi. Never. Wĩra wakwa nĩ kwĩra thirikari SHA ndĩraruta wĩra, SHIF ndĩraruta wĩra, Universal Health Care ndĩraruta wĩra. Na nitaendelea kuambia ukweli ona mangĩũka gũkũ na ibĩrĩrĩki. Ukweli lazima ise. Rĩu niĩ gũkũ mwaigua ngĩkĩrwo mĩcemanio gũkũ ngĩbangĩrwo, inyuĩ mũgekunya moni mũkamenya kau nĩ kana gaitũ karabangĩrwo, na nĩ mũĩ ngoro ya kairĩtu gaka kanyu nĩ kũmũrũĩrĩra. Nĩ mũgwĩtĩkĩra hũrwo? Aya maheagwo mbeca gũkũ marũe na marumane rĩ, rekei marĩe. Nawe wacemania na mbeca icio rĩ, we mara. Watho wa hiti ugaga yũmbũkaga na kĩ? No Gathoni nĩ ũkũhutia? Wona wahutia, ũmenye niĩ ndakira, mbeca ici mũtigaciona rĩngĩ. Tondũ that 1.8% will definitely affect your produce. Rĩu ndĩmũrie kĩũria. Kasongo nĩ atwendete kana nĩ atũmenete? Nĩ atwendete? No akorwo nĩ atwendete nama nama nama, akĩmenyaga ndarĩ atũteithia na kahũa. Mbia iria twĩrire cia Cherry Fund, bilioni 6. Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo ekĩrire milioni 500 peke yake. Na ndaria ũguo ndĩ mbere ya Ngai, no korwo nĩ ndĩrahenania, mandware igoti-inĩ rũciũ. Out of 6 billion, atwĩrĩire na agĩthiĩ ma TV-inĩ akiuga nĩ aheana mbeca cia kahũa 6 billion cia Cherry Fund, ekĩrire milioni 500 peke yake. No nĩ tũramuonire akĩoya mbũtũ yake agĩthiĩ Western, iria merĩire 117 billion aramaheire cio. Nĩ atwendete kana nĩ atũthũire? Nĩ gũtũthũra, tiguo? Na Gathoni aria akerwo nĩ mũũru. Kwa hivyo sasa William Ruto aambiwe hiyo mchezo ameanza ya kucheza karata na pesa ya wakulima wa kahawa aache. Na akumbushwe ya kwamba kwanza tunangojea ile pesa ya Cherry Fund yote iwekwe ikiwa 6 billion. Madeni yote wakulima wa kahawa yale alisema atalipa kwanza ali.
Dish na County. Welcome, Your Excellency. Kwa mradi huu wa Dish na County. Ningependa kuomba kwa heshima tuwe watulivu ili tuongozwe kwa maombi mafupi ya maamkuli. Asante sana. Baada ya maombi hayo, sasa Mheshimiwa Rais atatuongoza katika kuwapa maamkuli wanafunzi wetu. Dish na County. Welcome, Your Excellency. Mheshimiwa Rais, kwa sasa hivi sasa akiweza kuwapa wanafunzi wetu maamkuli ya mchana. Naona anawashikia chapo kiwango sahihi na kuwakujia maridadi wanafunzi wetu. Wanapita wanapata stew, wanapita vile wanapata wali, na tunasema shukran kwa ajili ya siku ya leo tunapo Dish na County. Kumbuka vile vile kuna buffet wanapoendelea kupata siku ya leo. Tuwakaribishe wanafunzi wetu. Naona Mheshimiwa Rais kwa ustadi anakunja chapo maridadi na kuwapa wanafunzi wetu.
No, no, no. Waanzie hapa kwa rais. Yeah. No, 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 kaya tusaviwe hapa.
Ni siku ya mtambo wanafunzi wetu wa Toi School, ambapo siku ya leo kuja kwake mgeni rasmi Daktari William Ruto ni bahati ya kupewa mgeni njoo mwenyeji apone, ikiwa ni Dish County. Wanafunzi wetu wanaendelea kupata maamkuli ya mchana wakiwekewa, wakipakuliwa na Mheshimiwa Rais.
Kuboresha afya ya watoto wetu kwa lishe bora. Dishi na kaunti. Kumbuka kwamba tunaendelea kuwapakulia wanafunzi wetu kutoka kwake Mheshimiwa Rais. Wanafunzi wenye tabasamu wanapopata wali wa punje, wanapata chapo zilizopikwa zikapikika. Ikiwa ni siku ya furaha tunaposema mgeni njoo mwenyeji apone, ni mradi unaowafanya wanafunzi wetu kuwa na afya njema na hata kuhakikisha kwamba kila wakati wako shuleni. Dishi na Kaunti. Mheshimiwa Rais vile vile kwa unyenyekevu wake amesema pia apige foleni hata yeye asikie chapo ikoje. Thank you, Your Excellency, as you serve. Mumewekea rais kidogo sana. Governor anasema awekee His Excellency chapo 4. Sawa sawa, Governor. Mheshimiwa Jalas amesema vile vile hata yeye apakuliwe ikiwa ni siku ya furaha. Waziri wetu wa elimu, PS wetu wa elimu, wote wanasema tunataka kudishi na county. Asante sana Mhesh. Governor Ray, hongera. Sote tunatabasamu siku ya leo kuona kazi nzuri inayopangwa ikapangika. Kila mmoja wetu akiweza kupata fursa. Waziri wetu amepata maamkuli ya mchana, PS wetu kwa mbali namuona waziri wetu Opiyo Wandayi, hata yeye amesema anataka kudishi na county. Mheshimiwa TJ Kajwang' hajabaki nyuma, anasema hata mimi nipiwe chapo. Ndugu yangu mkurugenzi Talama ananiambia the chapo is very sweet. The chapo is very sweet. El Chapo mwenyewe Mheshimiwa TJ Kajwang', asante. Tuna kila sababu ya kusema shukran. Kumbuka kwamba mradi wa Dishi na County ambapo tunaendelea kuwapa nafasi wanafunzi wetu kupata maamkuli ya mchana. Hongera sana.